Kulingana na mwathiriwa Amon Kipruto, amedai kwamba aliahidiwa zaidi ya shilingi 500,000 kwa kutoa figo yake, lakini hadi sasa hajalipwa chochote. Mmoja wa waathiriwa alisimulia kisa kilichompata kwa hospitali hiyo ya Mediheal. Alisema upasuaji ulifanyika mwaka jana katika hospitali hiyo na sasa anaiomba serikali kuingilia kati.
Endelea hapo hivi, waliniundia mpaka ID ya hiyo ilikuwa ya Somalia, kaniundia passport. So unajua sasa nikiuliza huko na daktari naoneshana. Wakauliza wewe ni Mkenya, naambia hapana. Nilikuwa tunaongea Kiingereza. Best yangu akaniambia ati iko biashara hivi na hivi na hivi. Mimi naye nikakubali, akaniambia tutakupea 1.2, lakini mwishowe akanipea 400,000.
Ripoti ya hivi karibuni kutoka shirika la KBITIC imeonyesha kuwa kati ya kipindi cha miaka 7 iliyopita, hospitali ya Mediheal imeripotiwa kufanya visa 372 vya utoaji wa figo, bila kuonyesha iwapo waliotoa viungo hivyo wamenufaika kwa namna yoyote. Ripoti hiyo pia imeibua wasiwasi kuhusu kuwepo kwa raia wa kigeni hasa kutoka Israeli, Uropa Mashariki na Uropa ya Kati, wanaodaiwa kushiriki katika biashara hiyo bila kufuata sheria za nchi.
Important critical aspect was removed, excluded in the report, the final report, demonstrating that the donors came from Far East, Middle East, and the East Europe. Actually, is an indicator somebody specifically chose not to include. Donors had been given foreign names, yet the donors were local boys just from within Eldoret, or even as far as Homa Bay, Kisumu, Bungoma.
Kufuatia madai hayo, Waziri wa Afya Aden Duale ametangaza kuundwa kwa jopo huru la wataalam litakalofanya uchunguzi wa kina kuhusu huduma za utoaji wa figo katika hospitali ya Mediheal kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Jopo hilo litazingatia maeneo ya utawala wa hospitali, maadili ya kitabibu, usalama wa wagonjwa na ufuasi wa taratibu za kitaalamu. Hatua hii imechukuliwa baada ya uchunguzi wa awali uliofanywa mwezi Disemba mwaka 2023 kushindwa kutoa matokeo ya wazi, huku baadhi ya wanakamati wakilalamikia kufichwa kwa ukweli.
I'm appointing an independent expert committee of transplant experts drawn from both the public and the private health facilities, professional associations, and relevant regulatory bodies of men and women of high integrity to undertake a comprehensive audit of all kidney transplant services at Mediheal Group of Hospitals for the past 5 years. Effective immediately, all transplant services, and in particular kidney transplant services at Mediheal Group of Hospitals, are hereby suspended until further notice.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.